Dada mmoja nikamfuata, niko serious kabisa. Hata mimi nisikufiche, nimekupenda kabisa kuanzia juu mpaka chini. Nataka nikuoe. Akasema nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe ni handsome tu. Ila una shida moja. Ufupi. Yaani ungeongezeka sentimita chache kidogo. Ningekubali. Iliniuma, nyie mnacheka hapa kwa sababu ni story. Lakini mimi niliumia. Nikasema huyu dada anamaanisha nini? Mnataka kuniacha hivyo? Nikaenda nikalia. Nilikuwa mcha Mungu sana, acha tu. Nilikuwa mcha Mungu, nikamwambia Mungu, najua unatenda miujiza. Bwana asifiwe. Niongezee sentimita chache nimpate yule dada. Na sio kama natania, I'm serious. Nikalia, nikalia. Namwambia Mungu, add me more. Mungu akaniambia, Joshua, be happy the way I made you. You are very special. Kuna vitu sijaviweka kwa hao wanaoitwa warefu, nimeweka kwako. Be happy. Na tangu nilipoelewa hivi nikasema suti zinanikaa, naweka. Kiatu kinanikaa, naweka. Tai inanikaa, naweka. Wewe unaniangaliaje unavyoniona? Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja wa Kipare akasema mimi nina mahali pa kukupeleka. Mzuri tu wa ukweli kabisa. Akasema mimi nina mahali pa kukupeleka. Nikasema twende zetu. Tuna miaka 6 sasa ya ndoa. Haleluya. Sawa, watoto wazuri tu wa maana, wazuri tu. Mama yangu akaniona, mdogo wangu anaelewa hili. Mama akaniambia sasa akakabiti la nilikuoa, mbona kama na kenyewe ni kafupi hivi? Sasa umechukua na watu wafupi. Nikamwambia mama, hakuna siku tunaamka asubuhi tunasema tunaumwa ufupi. Au wewe mfupi mwenzangu unaumwa labda. Kwamba asubuhi umeamka unasema yani leo ufupi unaniuma kweli. Haleluya. You are special. Na kwa kuwa wewe ni special, mtukuze Mungu na furahi hivyo ulivyo. Kuna watu wanakuambia una miguu kama spoke. Ni sawa, ni kweli. Lakini that's the unique of you. Furahia. Yaani kuna mtu hivyo ulivyo halali anawaza hiyo miguu ya spoke na inamchanganya. Sasa anachanganyikiwa na mtu ambaye yeye mwenyewe anachanganyikiwa kwa kuwa hivyo alivyo. Mwisho wa siku unaambiwa mambo, unakimbia maili 6, maana unajiuliza kwamba